Exclusive interview kuna kutoka Zara Channel kutoka kwenye Maneno Star. Nyuma kamera ni Mustafa TZ. Leo tumepata nafasi ya kupiga story mbili tatu na Funny Boy. Hii ni Bimama TV. Funny Boy kutoka New Level Stars. Let's go. Inakuwaje bro?
Safi safi.
Mishe vipi?
Salama.
Umechili bro.
Natulia tu mwanangu.
Shega.
Mambo mengi sana.
Of course, Funny Boy kama Funny Boy, jina la wazazi ni nani?
Jina la wazazi mimi naitwa Asmani.
Asmani. Jina la pili?
Ismail.
Ismail. Asmani Ismail. Una jina nzuri ase.
Asante sana.
Yeah, sijui Funny Boy kama Funny Boy ulianza muziki mwaka gani?
Nilianza kitambo bro, nilianza kitambo sana.
Yeah.
Tena sana tena sana. Kwa nimeanza mwezi wa eti mwezi. Mwaka wa 2019, 18, 18.
2018 ndio ulianza muziki.
Nilipoanza kabisa.
Ulianza na kina nani?
Na kina Eva na jamaa fulani ambaye alikuwa anaitwa Swaga.
Yeah. Akina Pevu nao walikuwa wasanii.
Pema alikuwa msanii mzuri tena sana. Akaona avimeki tu akaingia kwenye director. Na mpaka sasa ameshaanza director, ameshakuwa fresh sana na ndo director wangu. Ya
Ameshabobea kabisa.
Mnyamwezi sana yule jamaa, namkubali.
Yeah, sijui ulianza kuimba kwenye kundi gani?
Nilianza kuimba kwenye hiyo kundi ya Fighters Music.
Yeah.
Nilipoanza kuimba ndio niliingiza ngoma yangu ya kwanza kabisa mtandaoni na kuingia studio. Si unajua hata tulikuwa tunaimba kwenye masimu tunakuta volopo nini na rekodi volopo video nyingi sana.
Yeah.
So I say tuachane na hayo bro. Ya, lakini ndio hivyo.
Wapiga vulogolo kama mnyama sana au sio?
Nimeua sana, afu nimecheka sana. Sema mwanangu sikia hii ngoma hapa nimeua mwanangu. Vibe sana. Sikuwa naelewa.
Alafu simu ikikata imezima.
Matatizo.
Yeah, pia Funny Boy kama Funny Boy, ilikuwa ngoma gani ambayo ilikuwa kwanza kuingia studio na ilikuwa mwaka gani labda? Yeah.
Ngoma yangu ya kwanza kuingia studio ilikuwa inaitwa Trop c'est Trop. Na nimeingia studio mwaka wa 2019.
Yeah.
19 ya 19 nilipoingia studio kabisa, ngoma yangu ya kwanza na kushutiwa. Kwa hiyo ilikuwa shuti na ka yani na yani tuwashuti kama yani hiyo siku ambayo tulienda kushuti tulipata changamoto nyingi, nyingi sana tena sana, maana tulienda na ka shuta mwenyewe hakuwa anaeleweka.
Yeah.
Maana tulienda nikikumbuka alikuwa Seldo. Ya Seldo tulienda naye hapo hapo Makera tukashuti naye, so ilikuwa mambo mengi sana ajabu sana, tuna shooting video za ajabu ajabu kwa ndio hivyo tu bro.
Yeah, sijui mlikuwa na management au mlikuwa mnatoa hela mfukoni kwenu?
Nikikumbuka tulikuwa na management, ila management yenyewe ya mchongo bro. Unajua mtu bado anasoma kule, yani anapendwa tu, anapendwa na wasanii kempo nini na nini, mambo mengi sana. Namwambia tuma hela za kuingia studio, eti bado nasoma, mama yangu hajanipa hela, so changamoto sana.
Sijui changamoto gani ambayo ulipata sana mara ya kwanza kuingia studio?
Mwanangu, ngoma kwanza kuingia studio nilipata changamoto nyingi sana. Kwanza waimba nasemaga ile haba. Ya, nilikuwa nayo sana kwenye studio, afu tuliamkiaga saa 11 ya asubuhi ndo tumeenda studio kwenda rekodi, tukaenda mgonga sosi.
Yeah. Yeah.
Bro fungua tuna saa 11 ndo tunaingia studio kurekodi. Aisee, mambo mengi sana. Yaani ilikuwa changamoto nyingi sana tena sana. Siku naenda piga gambuti hivyo na naona nimetokeleza sana hapa, naenda kama Unyamwezi. Kufika kule kuimba vya hovyo hovyo, changamoto nyingi sana, haba sana. Chombo cha wabembe ya.
Yeah. Tungependa kufahamu kuwa ilikuwa ni ngoma gani?
Ilikuwa inaitwa Tros kama ndo trop c'est trop. Trop c'est trop.
Trop c'est trop. Wafaransa.
Ya Faransa.
Inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili?
Faransa bwana, trop c'est trop kama ndo nini jamani? Nishasaulika, labda mashabiki kwa comment kama ndo nini trop c'est trop, maana sielewi. Yeah.
Yeah, Funny Boy, sijui ulipata nafasi ya kuingia New Level Star mwaka gani? Ulianza pamoja nao ama ulipata nafasi ya kuingia?
Yeah, mimi cha kusema nilianza kuimba kwanza kuacha kwa na New Level Stars.
Yeah.
Maana huwezi dharau kitu, maana kwa sababu umepata kiatu kia kipya ndio tupe cha zamani. No bro, usifanyage hivyo.
Yeah.
Ambayo nilianza kuimba mimi ilikuwa kundi ya Rocky Star. Rocky Star Music, nikaimba pale. Sisi sasa Sansisi Tarubu, tukaachana na pale nikaingia kwenye Black Stars. Tukaimba na kina Folo Falanga Chuma Lo, sijui kama unaikumbuka hiyo ngoma.
Yeah, naikumbuka.
Ya, tukaimba tukaona mambo mengi sana, machejo mingi sana hapo sana niletea machejo maana eleweki mara yupo huku mara yupo. Ila alikuwa anatoa hela kabisa. Ya, ila alikuwa kwenye vitu vingi sana tena sana. Kwa nikaamua kuachana naye, nikaenda kwenye nikaamua kwanza kutoka kabisa. Nipo tu Maomboi nikapigwa simu na mtu wa Marekani. Ah, bro dogo ni aje safi. Unaongea na brother yako, nga brother yangu nani? Ah, unaongea na Chris hapa. Chris ya, niambie brother. Kaniambia pale vipi na vipi. Hasa kuniambia vya muziki. Na story tu nyingi, alipiga kwa kawaida kabisa. Story nyingi sana sana, nikamwambia ah, poa brother, nitumie bando ili nijiunge ili tuongee vizuri. Akanitumia 10,000. Alinitumia 10,000 nikajiunga, ndo tukaongea sasa, kaanza mchana bro, ni hivi ni hivi ni hivi. Kwa akanielewa kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ashanifuatilia sana kitambo kwenye Black Stars, Rock Star.
Yeah.
Kwa akaamua anichukue. Kwa mimi ndio mwanzilishi, tuseme mwanzilishi wa New Level Stars
Wewe ndio mwanzilishi.
kabisa.
Wale wengine ndio wakapata nafasi wakaingia.
Ya, ndo nikaanza ona siwezi mwangusha mtu wangu fulani.
Yeah.
Nikamchukua Young Babu, nikamchukua na kwanza nilianza nilikuwa penda nichukue na Zaga kabisa, Zaga OG. Ila nikaona anasumbua, nikamtupa kushoto. Nikachukua Young Babu, nikachukua mwingine jamaa hivi ambaye alikuwa toka Kongo huko, nikamchukua. Ila kulitokea tu changamoto tu. Ya, akajikata tena.
Yeah. Why? Kwa nini ukutaka kufanya kazi peke yako kama Malvo Boy? Malvo Boy kwa maana Malvo Boy anafanya kazi yake peke yake. Kwa nini ukutaka kufanya kama yeye?
Sasa unajua bro, hawezi tupa watu ambao umetoka nao mbali sana. Unajua umetoka nao mbali, far away, mmeanza kwenye masimu nini na nini, afu kwa sababu wewe umepata njia ya kuelekea, ndio wache na wenzio no. Fa kuona njia hii hapa, nikachukua na wenzangu bana, tupite hapa. Kwa tukapita tukapita, wakaona nimeshaweza akajikata, nimeshaweza akajikata. Kwa hiyo ndo nikabaki mwenyewe. So kwa sasa natumika kazi zangu tu mwenyewe private. Ya, nikitaka kushirikisha mtu namshirikisha, napiga naye napita hivi.
Aha. Kwa unafanya kazi zako peke yako si?
Ya.
Yeah. Kwa nini kipindi hiko ukitaka kufanya kazi mwenyewe ukaona uchukue majamaa afu majamaa akakukimbia? Ulijisikiaje kama wewe?
Ah bro, nijisikia yani hovyo sana. Kuna nasikiaga hovyo hovyo, maana mtu ambaye ushamwamini kumtoa kwao, yaani maana nilimtoaga Kigoma.
Yeah.
Kamlipia nauli kabisa. Eh bro, njoo tutumike kazi. Kufika huko ushamlipia nauli. Sasa tumika kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anataka kumiliki sasa. Chukua ya kwake ambaye anajua mwenyewe huko nataka nimiliki fani sasa na bosi wake nikasema no bro, hauniwezi. Nasikia. Hauniwezi hata kidogo. Kwa kama umeshajipata wewe jikate hivyo niache hivyo. Nasikia. Nilivyopitikana hivyo. Ah, nijisikiaga vibaya sana tena sana. Nilikaga ndani nalia kwa sababu gani niliwaamini watu ambao hawaniamini. Ila nikaacha tu yapite hivyo.
Yeah. Ulichogundua uliona waliondoka kwa nini? Ukosefu wa hela au waliona washajipata vizuri, washakuwa na makuto mazuri kama waondoke?
Ah, sijui mambo mengi sana vijana maana hiyo sikia tetesi tu eti natoka na demu wake. Huyo Young Babu eti Fana ametoka na demu wangu, kasema ishi demu wako nani? Mimi natoka tuachane na hayo. Nikasikia tetesi nyingine eti fani hivi na mambo mengi sana bro, ila nikaona kweli boss wangu anatoaga hela. Hey, kimpigia simu sasa hivi hapa bro, mimi nataka hela kaza kaza hapa hivi. Ananiingilizia maana ni mtu ambaye ananiamini sana. Sijawahi kumwangusha.
Yeah.
Ya, ila wametoka kwa sababu tuseme wameshajipata, wameshajielewa kwa kama watoke.
Yeah. Sijui bosi wako anaitwa nani?
Anaitwa Chris. Bro, na mabosi kama watatu hivi.
Yeah.
Mmoja anaitwa Chris, mwingine King Tiger na Boss Lady Rebecca.
Yeah.
Ndio mabosi wangu hao.
Hao wote ni mabosi wako.
Mabosi hao kabisa.
Kwa nini usingelitaka kuunda kundi kubwa kama Kirui? Maana Kirui walikuwa na mabosi wengi. Kwa nini uchukue majamaa kina Malvo Boy, Frank sio nani, Wiz Gang watie hapa mfanye lebo kubwa? Kwa nini?
Bro, unajua hapa camp kila mtu anajiamini.
Yeah.
Nikisema eti niende chukua Malvo Boy au jamaa atajikuta sana maana mapala na management yake.
Yeah.
Hata kubali atoke kwenye kundi lake anifuate mimi, aje kuwa chini yangu.
Yeah.
Na ni mtu ambaye ishapenda uongozi sana kale kajamaa. Kwanza kana waka churu churu fulani hivi kale kajamaa. Kwa kama Malvo Boy. Hebu tuachane nako. Tukienda kwa Wiz Genge.
Yeah.
Kwa Wiz Genge pale bro, yani kukubali kwake eti aje tu hivyo hivyo. Maana atakuja na kuingia kwenye mkataba. Ya, kwenye mkataba huu bro, tuseme tu mambo mengi. Afadhali tena niseme nichukue wale ambao bado wanachipua chipuka, wale machipukizi. Labda afadhali, maana kwa sasa nafungua mradi mkubwa sana. Nilikuwa nataka niwe na kundi la wanawake kabisa.
Yeah.
Ila nizunguliwa kidogo tu, lakini hivi soon wataanza kazi nao.
Chukua kina Feti Kibebe.
Niliongeaga na Fetila akazingua, nikaongea na Zedi Queen akazingua, ila nikaongea na Gift Sabrina ndio ambao natumikana kwa sasa. Yeah.
Uko poa, management uko poa kabisa.
Mwanangu mambo yente, yani nawaamini sana mabra zangu.
Yeah, sijui kwenye level, turudi kwenye new level, new level star, new level star. Yeah, turudi kwenye new level star. Hivi unaweza kutaja ngoma tano ambazo zilijulisha kama new level ipo?
Hapa New Level Stars mwanangu. New Level Stars ni nyingi bro. Ambayo ilijirusha New Level Stars, kuna ambayo tumepiga na Dogozu.
Yeah.
Imeenda kweli. Ambayo tumepiga na Follow Msombwama imeenda. Ambayo tumepiga na Nyagomeni ya, na imeenda, ila tukutoacha nani atukudoaka video, maana mambo mengi sana kwa video kulikuja vipengele vingi sana, tukaona tuwe tu challenge tu madansa ya, ndio hivyo. Na nyingine ambayo inaitwa Tunafanana. Ya, hizo ngoma nimezikubali sana.
Ndio ulizokubali kama wewe Funny Boy.
Yeah.
Yeah, sijui ngoma usema Nyagomani, ngoma uliopiga na Nyagomani, sijui video ilizingua sana. Yeye ndo alizingua ama nyinyi ndo mlizingua?
Tuseme bro, tuseme ni upande wangu mimi.
Yeah.
Maana Niko alikuwa penda mambo mengi sana, maana tulikuwa nahitaji Nyago mwenyewe.
Yeah.
Maana video tulikuwa nataka tuende shutia Kigoma, na akakuja ingiza mambo mengi sana, kusikia nitaenda na director wangu na mke wangu Dogo Zuu na wengine, nikakuta watu wanataka kwenda na watu wanne, na wakati tunamhitaji yeye mwenyewe. Tukaona haina maana. Tukasikia tena nataka kwenda tena director, nikakuja pia kalikile hamna, unataka kwenda kule ashuti ngoma yake ili si atuzingu. Maana anajua akili Nyago sana. Kwa siku ya kwenda nikaongea naye, bro vipi twende, bado una hesabu yako ila kwenda eti ya mimi nitaenda gari ya Biambese nini kama ndio Biambese. Tena gari ya Biambese na ndio inatembea vizuri. Nikasema basi poa ni wewe. Nikamuuliza utaenda na wangapi? Eti nitaenda na watano. Si kama lab huyo bro, mimi sina hela za kuwalipia, kama wewe mwenyewe njoo twende. Kazingua mara nyingi, nikamwambia basi pita kushoto bro. Japokuwa una brand yako ni yako bro, pita kushoto, umesha nikasirikisha.
Ulichogopa wewe, uliogopa labda kubebelewa, maana ungeenda peke yako ama mngeenda wote kundi nzima?
Tungeenda, tulikuwa tulimba kama wawili hivi.
Yeah.
Mimi na rapa wangu, kwa tungeenda wote, hata tungekuwa kujumlisha wote tungekuwa sita.
Yeah.
Ndo tungeenda. Kwa ambacho nimeogopea sana ni hivi, kule ataenda shoot video yake, na kule akienda shoot video yake hatakubali nimsumbue aje kushoot huku na bado kula na kazi yake. Unasikia? Kwa ingekuwa changamoto mengi sana, maana nikakuja pia kalikile kuliko kubebana bebana tuje kufika pabaya, afadhali nipite hivi tu niende zangu nifanye kazi zangu nije kurudi.
Of course alikuwa anataka afaidike hela nauli kwako.
Aha.
Kwa hiyo mlikuwa mnapata naye kwenda na kurudi, nauli utamlipia wewe?
Kila kitu. Yaani kila kitu ni mimi.
Kupangisha nyumba nini?
Nini, yani kila chochote kile. Ni maana mimi ndio nimempeleka kule.
Yeah. Ulichofikiria wewe shida nini kwanza? Unaona kina baba akifika kule watazingua sana, maana wajamaa wagi wanaeleweka kilo nzima. Unaona kama wasenge wasenge hivi.
So asenge bro. Ambayo nimehofia mimi ni hichi.
Yeah.
Kule ataenda fanya kazi yake, atakuwa busy na kazi yake.
Yeah.
Nasikia kwa nikaona kuliko nienda msumbua kule mara nini, msumbua msumbua mara najua kila Nyago mimi. Brother, maliza hapo ndio kushuti hivyo. Ndio usinipelekeshe mara nini. Nikaona huyu jamaa huyu. Nishasikia story zake nyingi sana, so sipenda tu kufika mbali au kuweka ugomvi naye, nikaona nipite tu shortcut, maana naonekana karoka hivi, yani nikikasirika mimi taweza kuja zangu napita zangu namwacha kule vile. Nabaki na anajilipia mwenyewe na jikata zangu hivyo, mimi sielewi. Nasikia nikaona acha niachane naye tu.
Kuna like wewe unategemea labda akienda kwanza anaanza kwenda kushoot muziki gani kwenye ngoma zake?
Sikujua. Maandalizi ilikuwa ya kwake, hadi tuende na director wake, hapo ilikuwa kitu chake. Maana kaanza andika dima status dogo tunaenda Kigoma dogo kama ndo nani shooter wake Side.
Sile.
Dogo kama dogo Side tunaenda Kigoma kupiga kazi kwao, na tena kutakuja kazi kubwa sana mimi na wewe. Nikasema huyu tale pita kushoto. Kwao nikachana naye.
Ila kipindi cha Follow hajazingua, maana ulifanya kazi na Follow pia.
Follow ni mtu mbaya, yani tuseme ni mtu ambaye Anaga uzinguzi wote kwa kazi. Alisema eti maana nilimkubali sana hadi kutuvumilia hadi video ile kuisha. Alivumilia sana tena sana, maana akuzingua. Si kwamba tulimwambiaga eh bana tuingie studio, akasema dogo njoo nichukue hapa twende tu. Nikakuja mchukua nikampeleka. Tukarekodi, tukarudi. Sikuwa kwenda kushuti. Bro twende hivyo nilikuwa na yani namstukiza tu. Unaitia hivi ni nini hamna. Basi dogo njoo nichukue nyumbani, nipo tayari. Nikakuja mchukua tukaenda ko.
Ila kipindi cha Nyago alikuwa anazingua kabisa.
Ah sana bro, kuingia studio kumalizia ngoma hivi ilikuwa kasheshe sana. Yeah.
Da. Follow na Nyago nani ambaye ulimpa hela nyingi sana kipindi cha kuingia naye studio?
Follow na Nyago, niseme kwanza Follow ni kama msimamizi wangu.
Yeah.
Alifanya tu kunisupport. Nasikia ila japokuwa ananisupport, alienda kutumika kazi bila sabuni.
Yeah.
No. Nilimlipa yani nilimlipa kama tuseme nilimlipa ilikuwa 300,000. Nilimlipa. Yeah.
Ndio sabuni hizo.
Ndio sabuni.
Kwa Nyago wa kulipwa, sio za sabuni, alilipwa Nyago.
Alilipwa.
Ulimpa milioni ngapi?
Sio milioni bro, kwa kazi gani bro? Ya ambayo itanipigia ma M mani. Nilimpa 300,000 tu. Unasikia?
Wote, yani wote 300,000.
Wote 300,000. Unasikia? Ndio nilitoa hivyo. Kwa nilifaa kuja kupiga kalikile, nilipoteza hela nyingi sana kwa Nyago. Nilipoteza kama 600,000 hivi.
Yeah.
Poteza. Ujaona ishanivuruga nikapita hivi na mimi nikajipita, maana hiyo sio kazi ya mwisho kutumika naye, japokuwa itakuja zenyewe kazi nitafaa kuona kitu changu nikasema ah, hiki track hiki kinafanana na Nyago, kuacha niende mchukue. Itabidi hivi, kaacha tu, acha tu, hizo ni hela tu.
Nyago aligharimu 600,000.
600,000.
Follow je kwa video?
Napiga kalikile hivyo na akina Dogo Zuu na Feti, yeye Nyago, hauja changa zote hivi 600,000. Anakuja ona kazi ni moja tu kwa sababu audio na video ndio imepande wani ni ya Dogo Zuu.
Yeah.
Yeah.
Of course ni vizuri. Yeah, pia kwenye channel ya New Level Stars ngoma ambayo ilikimbia sana na ilikimbizwa, yani ilienda sana, ilikuwa ni wewe na Dogo Zuu. Sijui collaboration uliomba wewe ama aliomba yeye?
Niliomba mimi.
Uliomba wewe. Haijazingua maana najua Kiwi huwezi ukafanya collaboration bila kupita kwa Nyago CEO.
Haiwezi kosa kuzingua bro. Ilizingua kidogo kidogo, ila sio sana, maana najua ule nilitambua ule ni mwanamke, hawezi toka kwao bila kuacha nafanya kazi nini.
Yeah.
Kwao nilikuwa nazingulia, utakuta tupo studio bado namalizia kazi nyumbani vina hivyo. Kwao itabidi tuache kwa tumpe muda amalize kazi zake, akimaliza kazi ndo anakuja weka sauti. Tulifanya siku tatu kama fafanya tu makazi. Siku tatu anafanya tu kazi zake. Nipigia simu, nipo na kazi, nipo na kazi, nipo na kazi, nikaona basi utakuja ingiza sauti kwamba utaona wewe, nikajikata.
Pia swala la video Dogo Zuu hajazingua nayo.
Hajazingua sana. Maana nilienda mchukua brother hapa Nyago ndo nikaenda mchukua, tukaenda mchukua na ndo tukashuka.
Alizingua.
Maana hapo bado hatukuwa bado hatujapanga kama tutaingia na Nyago studio.
Yeah.
Yeah.
Why, kwa nini hujataka kufanya kazi na wasanii wengine tofauti nao on trending? P-Boy, Franksio, kina Wiz, hujafanya nao kazi?
Kwanza niseme hivi soon natoa kazi na P-Boy na kazi na P-Boy na Diki.
Yeah.
Hizo kazi mbili. Ila Frank tushafanya naye mbona wanje. Fanya naye wanje hapo nikaenda shoot hapo Mvugo hapo. Yeah, nishafanya na Frank.
Of course ni vizuri. Sijui naambia nini watu wanakutazama.
Yeah, mbona itazama hapa wazidi tu kutusupport, maana hivi ndio vipaji vya nyumbani, hakuna vingine tofauti hapo.
Yeah.
Kwa hiyo mtizi na wecha muzidi kutusupport na kuendeleza kazi zetu mbele, maana hizi ndio kazi za nyumbani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mameneja wako nawaambia nini? Mameneja wako.
Wazidi kufocus sana ndugu zangu. Sio tu ma manager. Wale ni wa brother zangu mimi.
Yeah.
Yaani wazidi kufocus na kazi. Naombea dua sana tena kali sana wazidi kuishi. Maana bila mimi bila wewe hiyo wenyewe kule siwezi, maana mambo mengi sana.
Pia wasanii ambao wanataka kufanya kazi na wewe, yaani msanii yote ambaye anataka kufanya kazi na wewe unamwambiaje?
Yoyote ule tu mimi nipo, aje tuongee.
Yeah.
Najua haitoshindikana kitu, maana sisi wote ni binadamu. Yeah.
Of course ni vizuri. Tupe basi neno sisi watu wa Bmamba TV.
Of course sana nimefurahi sana kwanza kwa kuniita hapa, maana Bmamba TV ni TV pendwa sana, japokuwa ndio hivyo changamoto ni nyingi kwenye sanaa.
Yeah. Yeah.
Ili Mzidi kuisupport tu na kuisogeleza kabisa. Mkiona tu wamepost kitu kipya, yani usikose kabisa kufuatilia na kucomment, kusubscribe na kushare. Vyote ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo tutahitaji sana support yenu sisi kama sanaa hapa nyumbani. Asante.
Of course ulikuwa nami Topaz Jara kijana mtwago mwenye muonekano wa kistar. Nyuma kamera ni Mustafa TZ. E bwana, hii ni Bimamba TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel ya Bimamba TV, cha kuomba ni kusubscribe, kulike na kucomment. Utakuwa umetisha janja. Obe kunguru.